Ukiangalia ligi mbalimbali barani Ulaya utaona uwepo wa nyota hatari sana kwa ufungaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kucheka na nyavu, yaani upachikaji magoli. Mchezaji kama Harry Kane anayekipiga katika klabu ya Spurs au Pierre-Emerick Aubameyang wa Arsenal ni mfano tosha wa baadhi ya maforward hatari kwenye uwezo wa kufunga na kupachika mabao. Kila nikikaa na waza na kuwazua, naangalia rekodi za ufungaji katika ligi kuu soka Tanzania bara kuanzia mwaka 2010, naona baadhi ya nyota wa Kitanzania kutoka katika vilabu vya hapa hapa kwetu Tanzania, naona hawakuwa nyuma katika swala la ufungaji. Nikiangalia rekodi nakumbuka aliyekuwa mshambuliaji wa Yanga Simon Epigoni Msuva anayekipiga katika klabu ya Difaa Al Jadid ya kule nchini Morocco na ABDULRAHMAN MUSSA akiwa Ruvu Shooting walikuwa wachezaji wa mwisho wa Kitanzania kutoa tuzo ya ufungaji bora wa ligi kuu soka ya Tanzania bara katika msimu wa mwaka 2016 2017. Kwa pamoja walifunga mabao 14. Ukirudi nyuma kidogo utaona baadhi ya nyota wazawa wao walifanya vizuri kwenye ufungaji katika ligi kuu soka ya Tanzania bara kuanzia msimu wa mwaka 2009 2010. Musa Hassan Mgosi akiwa na klabu ya Simba alifunga mabao 18 katika msimu wa mwaka 2010 2011. Mrisho Khalfan Ngassa akiwa na AZAMFC alifunga mabao 18. Msimu wa mwaka 2011 12 John Raphael BOCCO akiwa na AZAMFC alifunga mabao 19. Msimu wa mwaka 2012 13 Kipre Herman TCHECHE akiwa na AZAMFC alifunga mabao 17. 2013 2014 Hamisi Tambwe akiwa Simba alifunga mabao 19. 2014 2015 Simon Msuva akiwa Yanga alifunga mabao 17. Msimu wa mwaka 2015 16 Hamisi Tambwe akiwa Yanga alifunga mabao 21. Msimu wa mwaka 2016 2017 Simon Msuva akiwa Yanga na ABDULRAHMAN MUSSA akiwa Ruvu Shooting mabao 14 kwa pamoja. Msimu wa mwaka 2017 2018 Emmanuel Arnold Okwi akiwa na Simba alipachika mabao 20. Msimu wa mwaka 2018 2019 Meddie Kagere akiwa na Simba alipachika mabao 23. Katika misimu hiyo yote mchezaji mzawa John Bocco ndiye mchezaji wa pekee mzawa aliyefunga magoli mengi ndani ya msimu mmoja akifunga magoli 19. Katika orodha hiyo ni mchezaji mmoja tu aliyefunga magoli zaidi ya 22, Meddie Kagere pekee aliyefunga mabao 23 msimu uliopita. Baada ya kumalizika kwa michuano ya SportPesa Cup iliyofanyika nchini Kenya, Meddie Kagere alisaidia Gor Mahia kutwaa taji hilo baada ya kufunga mabao yote mawili kwenye ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Singida United, kisha kuwabwagiza Simba kwenye mchezo wa fainali katika michuano hiyo. Uwezo wa Meddie Kagere MK14 katika michuano hiyo inaweza ikawa ilikuwa sababu tosha ya Simba kuweza kuinyakua saini ya Mnyarwanda huyo. Uwezo wake haukuwa tu kwenye michuano hiyo, bali uwezo wake ulionekana katika michuano mingine, hususan katika ligi kuu soka nchini Kenya, kwani mnamo mwaka 2017 Meddie Kagere MK14 alishinda tuzo ya mchezaji bora wa ligi hiyo, tuzo ambayo hutolewa na chama cha wanahabari za michezo nchini humo, The Sports Journalists Association of Kenya SJAK. Katika msimu huo Meddie Kagere alisaidia klabu yake ya Gor Mahia kunyakua taji la ligi kuu soka ya nchini humo kwa mara ya 16 akifunga mabao 14, pia akisaidia kupatikana kwa mabao mengine 18. Meddie Kagere kabla ya kutua Gor Mahia alicheza katika vilabu kadhaa ikiwa soka la kulipwa katika klabu ya KF Tirana ya Albania, Rayon Sports, Police FC, Kiyovu Sports na Atraco FC zote za huko nchini Rwanda. Licha ya kuwa mchezaji pekee katika muongo mmoja kufunga mabao 23 katika ligi kuu soka ya Tanzania bara, Meddie Kagere bado ana deni kubwa la kuvunja rekodi iliyowekwa miaka 20 iliyopita na aliyekuwa mshambuliaji wa Yanga Mohamed Hussein MMANCHINGA aliyeweka mwaka 1999. Endapo Meddie Kagere ataivunja rekodi hiyo kwa kasi aliyokuwa nayo, basi atakuwa mchezaji wa kwanza wa kigeni kufunga magoli mengi zaidi katika msimu mmoja. Nilikuandalia makala hii mimi Mohamed Hussein wa Global TV.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.